Kawali pika na mboga mboga zangu za kuchemsha zile za kupwaza, ntilie na maembe, alafu msimu wa korosho ushaanza, ntilie na bibo leo kwenye mchuzi. Sijui bibo linaliwa kwenye mchuzi, si ndo mambo ya sifa sifa, nsije nikaharisha. Ila poa tu, ili mradi kumsumbua msumbua tu.
Madogo dogo yanaogelea, yanaogelea, yanaogelea katika bustani yangu mimi. Wanapenda kulia, kulia kwa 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 kwa. Bia bia tu, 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 bia bia dogo dogo yanaogelea, yanaogelea, yanaogelea.
Wewe Ansi. Ansi. Vipi, mbona unaongea na watoto? Wewe Ansi, naongea na wewe, mbona unacheza na watoto hapo vipi? Acha uchizi wewe.
Wanapenda kulia.
Odi. Odi odi. Ah, vipi leo?
Kwema, uko poa?
Bauti si nimemkuta Bauti.
Kaka yupo.
Naomba niongee naye.
Kaka, kaka.
Bauti. Ah, iko sawa ndugu yangu. Bwana, nimemkuta ndugu yenu huko. Yule Ansi, sijui Ansi yule ndugu yako yule. Nimemkuta huko anapiga kelele, yani amechanganyikiwa.
Nani?
Ansi nimemkuta amechanganyikiwa huko anajaza watu rafiki yangu. Yaani haeleweki, kichwa chote kimepata moto.
Ansi kachanganyikiwa?
Mwambie.
Kaka yetu sisi au?
Yule yule Ansi.
Sasa nisikilize, umesikia? Wewe usitoke. Tulia hapa basi tunarudi sasa hivi, umesikia? Sawa.
Sasa mimi nikaona asizalilike, ndugu zake mpo.
Twende, yuko wapi?
Yupo pale wanakouza nini sijui pale.
Katika bustani yangu mimi yanapenda kulia. Wanapenda kulia bila viatu, bila viatu, bila viatu, bila viatu, bila. Wanapenda kulia bila viatu, bila viatu, bila viatu, bila viatu, bila viatu.
Tulia basi.
Yule pale,
Bauti mvute.
yule pale, sio mimi, yule pale, yule pale, acheni jamaa, acheni jamaa, yule pale, yule pale.
Ika. Funga mlango. Umeona?
Unaona kazi? Sasa katika kipindi ambacho unatakiwa utumie akili ni leo. Huyo anaumwa huyo. Usipotumia akili unaweza ukapata hasira, ukamchukua ukampiga, kumbe mwenzio anaumwa kweli, ukaona kama anakuzingua. Baruti, tena mimi cha kukushauri ndugu yangu, kama kuna uwezekano wapigie ndugu zako, wape taarifa, waambie Ansi anaumwa, waje wakusaidie. Kwa sababu wewe na dada yako wewe sidhani kama mnamuweza.
Mimi nimekuelewa bro, ila hapa kinachonichanganya akili, yani sijui naanzia wapi namalizia wapi, sielewi bro.
Baruti, sio kila kitu unaweza kukipanga. Vingine vinatokea tu automatically kama hichi hapa. Si unaelewa? Sasa hapa kuwa kama mwanajeshi. Kinachotokea na unaenda nacho vile vile yani. Si unanielewa?
Mimi nimekuelewa bro, nimekuelewa sana.
Mimi ningekaa hapa lakini na mambo yangu kule yananisubiri, naenda na dili nayo, baadaye nitarudi. Lakini kama kutatokea dharura yoyote wewe nipigie, nipe taarifa.
Haina noma ndugu yangu.
Au vipi?
Mimi acha nimwangalie angalie tujue tunafanyaje.
Komaa mwanangu, acha kulegea, ndugu yako yanaumwa.
Haina noma.
Au vipi? Baridi basi wewe. Jikaza sasa mwanangu.
Baridi.
Kaka sielewi.
Hebu naomba unisikilize kwa makini. Unajua kwa hii hali ni hali mbaya sana. Kaka amefikia hali mbaya kiasi cha kwamba hata sielewi nini cha kufanya. Kwa hiyo nikawaza, nikaona bora nitoke niende kwa mjomba kutafuta msaada ambao unaweza kumsaidia kurudi katika hali yake ya kawaida.
Uniache peke yangu?
Wewe unaona ninaenda kufurahi kule, si ndivyo? Kule naenda kufanya nini? Naenda kufuata msaada ambao utamsaidia kaka pia. Naenda kutembea. Siendi kutembea, naenda kufuata msaada. Si umenielewa vizuri?
Sasa kaka, unajua na hali ya kaka ilivyo, sijui ukoje, anaumwa sijui malaria. Lakini kaba.
Hebu acha uoga basi. Unajua tuko kwenye hali gani, si umenielewa? Sisi wote ni watu wazima. Wewe ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima. Wacha nikafuatilie kwanza msaada nione kaka anaendeleaje. Alafu mambo mengine tutaongea nikirudi. Sawa?
Sasa kaka uwai, mimi naogopa.
Usijali, narudi sasa hivi.
Kwa kweli mjomba, kwa hali niliyoiona kiukweli kabisa hali imekuwa ni ngumu.
Yaani ninavyokuambia mjomba, mimi nimechanganyikiwa. Sijui naanzia wapi naishia wapi. Hapa penyewe ninavyokuambia ni bora tuwahi hospitali ili aweze kupata tiba mapema aweze kurudi katika.
Hospitali? Umebebea hospitali hiyo vipi? Ule mgonjwa sio kumpeleka hospitali ule. Tukimpeleka hospitali mgonjwa tumemkosa. Habari ndio hiyo.
Mjomba, kwa mimi ninavyoona inawezekana ni malaria ambayo imempanda kichwani, imempelekea mpaka amekuwa chizi.
Hata kama malaria, mimi nahisi kabisa tukimpeleka hospitali mgonjwa huyu hali itazidi kuwa mbaya. Itakuwa ni hatari sana duniani. Mimi naomba nifuate mimi. Sasa mimi ndo mkubwa nimeliona hili jua. Umeona bwana? Ndo wa kwanza kuzaliwa nimeona jua kuliko wewe. Nifuate mimi, twende. Sio hali kumpeleka hospitali. Hebu nifuate mimi. Twende. Nifuate mimi. Hii ni shida kubwa sana mjomba, nimekwambia. Ni hatari sana. Tungempeleka hospitali mjomba, kwani ulikuwa unataka wewe. Tushampoteza saizi, hatuko naye. Unaona? Umesikia mganga aliposema? Ah, umeshuhudia mganga alichosema?
Sasa kaka naye, hivi wanawake wote aliwakosa mpaka akatembea na mke wa mtu kweli?
Ndio hivyo sasa. Mganga kathibitisha katembea na mke wa mtu na ndio maana akapigwa juju. Tena juju alilopigwa juju la kiwanda wazimu, yaani awe chizi. Umeelewa vizuri? Yeah, ubebe nango. Dunia hii ina matatizo. Sasa la msingi mjomba, usisikitike sana. Tukamtafute mume wa yule mwanamke. Umeelewa vizuri? Tukamuombe msamaha, Tujue tunafanya nini.
Mjomba, mimi nakwambiaje? Kama kuna njia yoyote nyingine ya kufanya ambayo kaka anaweza akawa sawa, tufanye kuliko kumfuata ule MKOJANI. Mjomba, mimi MKOJANI namjua vizuri. MKOJANI tofauti na unavyomfikiria, ni mtu mmoja mkorofi sana kupitiliza.
Kwa vile mimi ni mtu mzima mwenzake, atanielewa tu. We twende. Twende tusijali. Twende mjomba.
Kataza kunizoea zoea. Eh? Si nilikukataza kunizoea zoea?
Hapa.
Si nimekukataza kunizoea zoea?
Sikiza ustazi. Samani. Samani. Mimi ndiyo mjomba wa huyu na yule anayeumwa. Umeona bwana, mimi mjomba wao. Nimekuja ndugu yangu kukuomba msamaha kwa kitendo kile alichokifanya kule bwana mjomba. Anateseka mjomba kule, anateseka. Unajua tena vijana, eh? Wanapenda penda. Hawana hata stamina. Wasamehe tu bure ndugu yangu. Samani mheshimiwa, samani.
Aha, naomba nikuulize vitu viwili vitatu vya msingi. Umeoa?
Mimi nimeoa. Nina watoto 6.
Una watoto 6. Unaelewa uchungu wa mke?
Mke anauma, mke anauma vibaya. Mke anauma baba.
Sasa kwa nini unapata ujasiri mtu mzima mwenzangu unakuja hapa kuja kunambia oh, hawa watoto sijui katika masuala ya ukuaji, msamehe msamehe, yani kiwepesi wepesi, si ndio?
Sisi ni Watanzania ndugu yangu. Watanzania sisi wote ni ndugu. Unaona bwana, kama kuna baya tunaomba na msamaha, yanaisha na maisha yanaendelea mzee wangu.
Hayo ni maneno ya kijinga. Watanzania sie ndugu, wewe unaweza kwenda kwa Bakhresa ukadai urithi. Sikia nikwambie hivi. Mimi ninachokisema katika jambo hili sitaweza kurudi nyuma na nataka iwe funzo. Nyie si mnajifanya ma handsome boy. Si mnajifanya nyie mnajua sana, wake za watu wamuogopi. Hili litakuwa fundisho kwa vijana wote, lazima mniogope.
Vaa basi sura ya huruma mheshimiwa. Kuwa na sura ya huruma kidogo, samani.
Nasemaje? Iwe mwanzo na mwisho kukarithi. Sikia nikwambie hivi. Mimi ninachokisema katika jambo hili sitaweza kurudi nyuma na nataka iwe funzo. Nyie si mnajifanya ma handsome boy. Si mnajifanya nyie mnajua sana, wake za watu wamuogopi. Hili litakuwa fundisho kwa vijana wote, lazima mniogope.
Vaa basi sura ya huruma mheshimiwa. Kuwa na sura ya huruma kidogo, samani.
Nasemaje? Iwe mwanzo na mwisho kukarithi. Sikia nikwambie hivi. Mimi ninachokisema katika jambo hili sitaweza kurudi nyuma na nataka iwe funzo. Nyie si mnajifanya ma handsome boy. Si mnajifanya nyie mnajua sana, wake za watu wamuogopi. Hili litakuwa fundisho kwa vijana wote, lazima mniogope.